Kuna mtu leo hii anataka afike aende akule Hilton because ameona mtu mwingine akikula Hilton.
Mm. Mm.
Na sasa Hilton yeye ni mshahara yake yote itaishia pale.
Ndio.
Mshahara yake ya siku ya mwezi mzima atakula siku moja.
Yes.
Na huyu mwingine, unajua, usivuke mto kwa sababu umeona mtu akivuka mto. Hujui vile amevuka mto.
Mm. Mm.
Kuna wengine wamevuka labda kwa kuswim.
Ndio.
Kuna wengine labda mahali wamevukia, wamekanyagiwa, wanajua ni wapi ambapo si deep, haijaenda ndani. Kwa hivyo usivuke tu barabara kwa vile unavuka barabara.
Mm. Ndio.
Bill Cosby alisema hivi,
Mm.
usifanye kile ambacho unaona mimi nafanya, ni kwa sababu hujui nimekifanya namna gani.
Ndio. Yes.
Na akasema hakuna kitu kinatoshea ndani ya ndege ambayo inaitwa pigeon isipokuwa pigeon mwenyewe.
Mm. Mhm.
Ukivaa viatu ambavyo si saizi yako, either utashindwa kutembea ama utatoka pale na madhara.
Mm.
Kama ni vidogo vitakufinya, by the time unatoka utakuwa unasikia tayari una maumivu.
Mm. Mm. Ndio.
Na kama ni vikubwa, mbio zitokezee, utashindwa kukimbia, maana hujui kama kiatu kinakufata ama umekiacha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anytime una imitate, unatusi Mungu.
Mhm. Yes.
Ukiimitate, ukiiga, unatusi Mungu.
Mm. Mhm.
Unaambia Mungu, uliniumba vibaya, nataka niwe kama nani.
Mm. Yes.
Hivyo basi ni kama unatusi Mungu.
Mm.
Jambo lingine, unapoimitate, unapoiga, ni kwa sababu unaacha sehemu yako haina mtu wa kushughulikia.
Yes.
Kwa hivyo sehemu yako inabaki ikioza.
Mm.
Kwa hivyo ili uweze kuendelea kupata destiny yako vizuri, avoid kuiga.
Mm.
Fanya kile ambacho wewe umeumbiwa kufanya. Acha kuwa mtu mwingine. Acha kuiga sauti. Okay, unaweza iga mambo mengi, unaweza kuiga mpaka dressing style.
Yeah.
You cannot imitate grace.
Wow. Wow. Ai, sema tena hiyo. Hey, hey, hiyo ni kali. Hiyo wacha mpaka niandike.
Yes.
You cannot
Imitate grace.
imitate grace.
Yes.
Ah, hii inaingia nayo mpaka kwa mtandao. Hii ni point ya TV.
Mpaka kwa hii ni point ya TV.
Hii ni point ya TV. You cannot imitate grace.
Kabisa, kabisa. You cannot imitate grace.
Hebu tuseme hiyo kwa Kiswahili.
Hauwezi ukaiga neema.
Neema.
Huwezi ukaiga neema.
Maana kila mtu ana neema yake.
Correct? Kila mtu ana neema yake ambayo amepewa na Mungu.
Hey, come on now.
Kwa hivyo unaweza iga vitu vingine vyote, lakini neema huwezi iga.
Mm. Mm.
Wakati nakumbuka kitu kingine, kila purpose ina time yake ya kutestiwa.
Mm. Yes.
Kila foundation ina time yake ya kuwa tested.
Mm. Mm.
Sasa kile kinafanyika ni kwamba unapoiga ama unapochukua kile ambacho sio chako, wakati wa testing unapofika utaanguka.
Mm. Mhm.
Ni kwa sababu gani?
Yes.
Mwenye unaiga unapigana vita vyake na vyako unaacha.
Mm. Ndio.
Nataka nipeane mfano mzuri.
Yes.
Labda Mungu amekuita, lakini kwa sasa wewe ni elder wa kanisa ama mzee wa kanisa.
Mhm. Mm.
Mungu hujaordainiwa kuwa kama nani? Mchungaji.
Yes.
Sasa unapojifanya kuwa mchungaji, ama acha nitumie mfano mzuri, wewe labda ni mchungaji, haujafika kiwango cha kuitwa askofu.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Leo hii tuna tatizo katika nchi ya Kenya na pia katika ulimwengu kuhusu kizazi hiki, mahali ambapo watu wanakimbilia title kuliko kukimbilia kazi.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani watu wako na more title than the unction.
Mm. Yeah.
Nasikia, a title without a mantle is a battle.
Mm. It's a battle.
Cheo
Mhm.
ama cheo ni title ni nini?
Title ni,
Title ni kama jina.
lakini bado ni cheo tu.
Jina pasipo cheo chake.
Jina pasipo cheo chake, eh?
Jina pasipo cheo chake ni vita.
Ehe. I tell you.
Sasa iwapo Mungu amekuita kama mchungaji na hujafikia kiwango cha kuwa askofu, serve Mungu kama mchungaji kwa uaminifu mpaka ufike mahali ambapo utakuwa askofu.
Mm. Mm. Mm.
Unapojiita askofu, na wewe katika ulimwengu wa rohoni, wewe ni elder, mzee wa kanisa, ama wewe ni mchungaji, basi umeprovoke vita vya maaskofu juu yako.
Mhm. Mm. Mm. Sababu kila neema ina vita vyake.
Kila neema ina vita vyake, na kila vita kwa kila neema unapatiwa uwezo wa kukabiliana nazo. Siku ile unapatiwa, unamwagiliwa mafuta kwa cheo hicho ama kwa neema hiyo.
Wow.
Siku unatiwa mafuta ya uchungaji, umepewa neema na uwezo wa kupigana na vita ambavyo vinakuja kwa level ya mchungaji.
Mm. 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 Mm.
Siku unatiwa mafuta kama askofu, unapewa uwezo wa kupigana vita vya kiwango hicho cha uaskofu.
Mm. Yes.
Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji na unajiita askofu na hujafika kiwango cha kuwa askofu, umeprovoke vita vya maaskofu na vitakapokuja vitakumaliza.
Mm. Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Ni kwa sababu hatuna grace mate
Ehe. Mm. Kabisa.
katika maisha.
Kabisa.
Hivyo basi baki katika sehemu yako ile Mungu amekuwekea na uwache kuiga.
Yes. Mm. Wachana na kuiga kabisa.
Wachana na kuiga. Na hii ndio sababu watu wengi hawajajua wao ni nani, na ndio sababu wana imitate.
Hata kuna wengine waimbaji uone ameimitate Sinach, ameimitate sijui Kirk Franklin, ameimitate sijui
Naam. Naam, ndio huyo. Kwanza sasa Kenya imekuwa na tabia wanaiga wimbo wa mtu kule nje, wanaubadilisha kwa Kiswahili.
ati cover, sijui inaitwa what cover something.
Alafu kitu kama hiyo cover, kumbe unavijua hizo vitu.
Sinajua na
Alafu anaanza kuimba na hiyo wimbo sio wake. Kuna siku moja nilitoka hapa nikaenda katika nchi ya Kenya, Congo, Kinshasa.
mm. Mm.
Sasa unajua ukiwa Kinshasa wale watu wamebarikiwa na uimbaji. Mungu amebariki wa Kongo na uimbaji.
Kabisa. Kabisa.
Kuna nyimbo zilikuwa zinaimba, nasikia kuna mtu ameimba wimbo kama huo hapa Kenya kwa Kiswahili, lakini kule imeimbwa kwa Lingala na nyingine imeimbwa kwa nini?
Mm. Mhm. Mm.
Kwa Kifaransa.
Mhm.
Mimi nikauliza huu wimbo uliimbwa mwaka gani?
Mm.
Maana nitaka kujua nani alitangulia kuimba, ndio nijue ni nani alitoa wapi.
Ndio. Mm.
Kusikiza wimbo, nikapata ule wimbo uliimbwa miaka karibu 10 iliyopita. Nikajua kwa hivyo sasa huyu mtu amekuja kuimba wimbo huu huku kwetu Kenya ni kwa sababu anadhani ya kwamba hatujui ama tuende kule.
Eh. Mm. Mm.
Wacha nikwambie, sio kila mtu amegwama mahali pamoja.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna watu wengine husafiri.
Mhm.
Kwa hivyo kile unajaribu kudanganya ni chako na si chako, eventually kitajulikana.
Mhm.
Ni kwa sababu uongo una miguu mifupi.
Kwamba si chako. Yeah. Mm. Kabisa.
Hii ni point ya TV ingine.
Ndio.
Uongo una miguu mifupi, hauendangi mbali, na ukweli utaupata na upite na ufichue uchi wake.
Uongo na miguu mifupi. Yes. Mm. Kabisa. Kabisa. I tell you.
Kwa hivyo sasa unapotumia imitation, una limit Mungu kujua wewe umeumbwa kiasi gani. Sisi unajua kama simu yako sio iPhone, wacha kujifanya kwamba ni iPhone.
Mm. Mm. Yeah.
Maana kuna mahali itafika mahali where iPhone peke yake zina function.
Mm.
Hiyo yako itagwama, itabaki na hang. Hivyo basi inabidi kila Mkristo ambaye anatupata leo, rudi kwa Biblia manual na usome.
Manual.
Na ningependa kupeana hivi, maana sasa hii ndio point ya mwisho tutabaki nayo leo before tupeane maswali.
Mm. Ndio.
Na ningependa mtu asikize vizuri sana.
Mm.
Biblia huwa hatusomi polapole kama gazeti.
Ndio.
Biblia huwa tunasoma tukifungua kinywa.
Hey, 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 hey.
Ehe.
Hey.
Hii ni point nyingine ya TV na nataka nipeane sababu kwa nini Biblia tunasoma tukifungua kinywa, si kama gazeti.
Ehe.
Biblia huwa hatusomi polapole kama gazeti.
Mm.
Biblia si gazeti.
Mhm.
Biblia tunaisoma kwa kufungua kinywa na kutoa sauti.
Ndio.
Sababu gani? Sababu ya kwanza, imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
Mhm. Ndio.
Hivyo basi unapofungua kinywa chako, unaposoma Biblia kwa sauti, masikio yako pia inasikia.
Mm. Nimesikia.
Inasikia nini? Inasikia neno la Mungu. Inasikia sauti la Mungu. Hivyo basi kwa kusoma Biblia kwa sauti, una increase in faith, imani yako inaendelea.
Mimi sikudanganyi. Hiyo point sijaijua. Leo nimejua ukweli.
Umejua leo.
Na wakati mwingine huwa nasema nataka ni concentrate. Unaona mtu, nataka ni concentrate. Najaribu kusoma hili neno nikiwa nimetulia. Nikiwa nimenyamaza ndio ni concentrate vizuri.
Ukiwa umetulia.
Liingie kabisa.
Hiyo sasa una inform akili,
Okay.
lakini haijiandiki katika spiritual data. Ili neno la Mungu liandike katika spiritual data, lazima ulisikie. Na ndiposa Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo unapokea imani unaposoma kwa sauti, maana unasikia.
Mwanaligi, ulijua hiyo? Ulijua hiyo kwamba ukisoma Biblia, soma kwa sauti, fungua kinywa.
Na ndiposa Biblia inasema hivi, kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanafika, kitabu cha Hesabu, walikuwa wanaenda mahali, Chronicles samahani, walikuwa wanaenda mahali wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni wakisikia vile Torati inasomwa, ikisomwa, ikisomwa, ikisomwa.
Ehe. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Maana vile unasikia, imani inaendelea kufanya nini?
Mm.
Kujengwa, kujengwa, imani inaendelea kujengwa.
Kujengwa ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo ndio hiyo ni sababu ya kwanza ya kusoma neno la Mungu kwa sauti. Sababu ya pili ya kusoma Biblia kwa sauti, neno la Mungu Kwa kinywa cha mwanadamu ni sauti ya Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Okay, tuchukue hiyo tena. Neno la Mungu.
Neno la Mungu kwa kinywa cha mwanadamu ni sauti ya Mungu.
Mm. Mm. Mhm. Wow.
Kwa hivyo ukitaka kusikia sauti ya Mungu, wacha kusikia watu ambao wanafinya macho alafu wanavuta hewa, shh, nasikia, shh, nasikia. Hapana. Soma neno la Mungu kwa sauti, utasikia sauti ya Mungu.
Yeah. Ndio. Wow.
Umesikia hiyo?
Nimesikia.
Sababu ya tatu,
Sababu ya tatu. Chukua notes, chukua notes, chukua notes. Haya.
kusoma neno la Mungu kwa sauti ni kuomba.
Mm. Okay.
Maana unaweka kazi ya uumbaji kwa matendo. Ni kwa sababu gani? Unaongea yale maneno Mungu aliongea. Na Mungu alipokuwa anaongea, alikuwa anaumba. Na Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 ya kwamba Mungu hulifuatilia neno lake ili alitimize. Kwa hivyo maombi kwa njia nyingine ni kurudishia Mungu neno lake.
Kulitimiza, ndio.
Neno la Mungu ni makusudi ya Mungu. Is the word of God is the will of God.
Okay. Okay.
Neno la Mungu ni promise, ahadi ya Mungu.
Mm.
Ahadi ya Mungu haihitaji kuomba kusikiza will ya Mungu, maana ahadi ya Mungu ndio the will of God.
Mm. Mhm.
Na unaposikiza sauti ya Mungu inamaanisha kwamba unasikia nini? Unasikia promises za Mungu. Hivyo basi unapopeana neno la Mungu, unapoongea neno la Mungu, inamaanisha una confess result ama majibu ya maisha yako, ni kwa sababu unaongea lugha ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa kusoma neno la Mungu kwa sauti, unaongea lugha ya Mungu.
Unaongea lugha ya Mungu.
Unaongea lugha ya Mungu. Kwa kusikia sauti ya Mungu, kwa kusoma Biblia kwa sauti, unaongea lugha ya Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Jambo la nne,
Yes.
ambalo inafanyika unaposoma neno la Mungu kwa sauti ni kwamba unafanyika Mungu.
Mm. Mhm.
Mungu hujulikana na maneno ambayo anazungumza.
Mm.
You are a God because of the words you speak.
Small g.
Small g.
Mhm.
You are a God because of the words you speak. Because maneno ambayo unaongea ndio inatofautisha wewe ni Mungu, wewe ni mwanadamu, wewe ni shetani.
Mm.
Maneno ambayo unaongea ndio inamaanisha nini? Wakati Musa alisikia sauti ya Mungu, alikuwa tu mwanadamu. Lakini alipofika Misri, because alikuwa ananena maneno ya Mungu, Mungu alisema enda uondoe wana wangu wazaliwa watoe.
Mm.
Musa alipofika alisema nini?
Mm.
Alisema achilia watu wangu waende.
Mm. Mhm.
Alikuwa amefanyika Mungu. Yeye alisema watu wake. Si hakusema achilia watu wa Mungu waende.
Mhm.
Achilia watu wangu waende.
Watu wangu. Wow.
Kwa hivyo kwa kunena neno la Mungu unafanyika kuwa Mungu wa small g, na unaanza kuweka vitu katika, unaweka vitu katika motion, inaanza kufanyika.
Mm. Mm. Mm.
Jambo lingine, unaposoma neno la Mungu kwa sauti,
Mhm. Mm.
unaumba vitu.
Unaumba. Right.
Unaumba vitu.
Unaumba vitu.
Kumbuka, vitu huumbwa kwa sauti.
Mm.
Miujiza huumbwa kwa sauti.
Mhm.
Miracles are created. Miracles are not prayed for.
Mm.
Na wacha nikwambie kitu moja dadangu.
Ndio.
Kama Mungu angekuwa anajibu maombi, kama Mungu angekuwa anajibu maombi, hakungekuwa na mtu maskini leo.
Mhm. Yes. Kama Mungu angelikuwa anajibu maombi.
Anajibu maombi. Hakungekuwa na mtu maskini leo.
Lakini sio ujibu.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Okay, anafanyaje?
Mungu huitikia neno lake.
Hebu turudi pale tena. Ehe, ehe, ehe.
Sikia, kama Mungu angekuwa anajibu maombi, wacha nikwambie, watu maskini wanaomba sana kuliko matajiri.
Mm. Mhm. Wako na all the time. Na wanafunga.
Wanafunga sana, wako na all the time kuliko hata matajiri.
Mm.
But life yao inaendelea kubaki hivyo. Ni kwa sababu Mungu hakui moved na maneno yake ambayo unaongea. Mungu huitikia tu neno lake. God responds to his word. He only responds to his word. He follows his word to perform it. He responds to his word. Hata ukiwa mgonjwa, Mungu anasema namna gani? Hakusema nitakuombea upone, anasema nalituma neno langu likuponye. Mungu anatuma neno lake likuponye.
Mhm.
Anaitikia neno lake, sio maombi ambayo tunaongea.
Mhm. Mm.
Mambo ambayo unaongea haina nguvu isipokuwa ikuwe backed up, ikuwe ni neno la Mungu, backed up neno la Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo neno la Mungu linapozungumzwa ni nguvu za Mungu zimeachiliwa kufanya kazi. Unaponena neno la Mungu, unaposoma neno la Mungu kwa sauti, unaachilia nguvu za Mungu kufanya kazi.
Unaachilia. Hiyo ni point number 6.
Yes.
Unaachilia.
Nguvu za Mungu kufanya kazi.
Mm. Mhm.
Alright.
Jambo lingine, unapofungua sauti kunena neno la Mungu, unaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu. Acts chapter 10 verse 44.
Ndio.
Unaponena, unaposoma sauti ya neno, unaposoma neno la Mungu kwa sauti, unaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu.
Uwepo.
Biblia inasema Acts chapter 10 verse 44 ya kwamba wakati Petero alikuwa analizungumza neno la Mungu, Roho wa Mungu alishuka juu ya kila mtu. Kwa hivyo wakati ambapo unafungua, unaanza kusoma neno kwa sauti, unaachilia na kushusha nguvu za Roho Mtakatifu mahali pale ambapo uko na kwa mtu mwingine ambaye anakusikiza.
Wow. Wow.
Jambo la mwisho, number 8, umuhimu wa kusoma neno la Mungu kwa sauti.
Number 8. Yeah.
Umuhimu ni kwamba unaongea lugha moja na viumbe wa mbinguni. You participate, you talk the same language with the heavenly hosts. Nakumbuka viumbe wa mbinguni, hao ndio wanatumwa, hao ndio wanakuwa assigned kuleta majibu ya maisha yako. Hivyo basi kila wakati unaposoma neno la Mungu, unafungua kinywa chako, unanena. Inamaanisha kwamba unahusika, unaongea lugha ya mbinguni. Because neno la Mungu ni lugha ya mbinguni.
Ndio.
Hebu unisaidie sasa, kwa sababu msikilizaji ambaye alikuwa anaandika notes. Ya kwanza, umuhimu wa kwanza ni nini?
Haya, umuhimu wa kwanza ni kwamba ngoja nimeandika wapi?
Naam.
Haya, imani, unajenga imani yako.
Naam. Unapata imani, sio kujenga, unapokea imani.
Ehe, unapokea imani.
Yes.
Right?
You receive faith because faith comes by hearing.
Kwa hivyo acha yes, unapokea.
Unapokea imani kwa kusikia, maana masikio yako inasikia sasa. Na ukisoma kama umenyamaza, masikio haisikii. Ehe. Pili,
Haya, pili ni kwamba kwa kufungua kinywa cha neno la Mungu
kwa kinywa cha mwanadamu ni sauti ya Mungu.
yes, kwa kinywa cha mwanadamu ni sauti ya Mungu.
Hivyo basi unasikia sauti ya Mungu unaposoma neno la Mungu kwa sauti.
Yes.
Ehe. Tatu,
Haya, tatu ni kwamba unaongea lugha ya Mungu.
unaongea lugha ya Mungu, maana lugha ya Mungu ni neno la Mungu.
Sawa. 4, unafanyika Mungu.
Unafanyika Mungu na small j, maana Mungu unafanyika tu Mungu wakati ambapo unaongea neno lake.
5, unaumba vitu.
Unaumba vitu, maana neno la Mungu ni nguvu za uumbaji. Kwa hivyo unaachilia vitu kuumbwa.
6, unaachilia nguvu za Mungu kufanya kazi mahali ulipo.
Ehe. Unaachilia nguvu za Mungu kufanya kazi mahali ambapo upo, maana neno la Mungu ni nguvu za Mungu.
Number 7, unaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu.
Ehe, unaponena neno la Mungu, Roho Mtakatifu anashuka na kuwa pale. Kwa hivyo unaachilia Roho Mtakatifu mahali ambapo upo na kwa maisha ya watu na kuhusu hali yote.
Namba 8 na ya mwisho, unaongea lugha moja na viumbe wa mbinguni.
Naam. Unaongea lugha moja na viumbe wa mbinguni. Hivyo basi.